Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya leo ndio ile siku ya wiqaya, tupo hapa PR ndani humu, kama unavyosikia vitu vina dua zinaendelea, na mwalimu hapa, tupo na mwalimu katoka ndani. Unaizungumziaje mwalimu wiqaya ya leo?
Wallahi, wikaya ya leo imekuwa wikaya ya aina yake sana, hasa ukiangalia sura za watu namna zilivyokuwa na furaha, lakini pia ukiachilia mbali furaha waliokuwa nayo na yale ambayo wamekutana nayo kutoka kwa kijana huyu mdogo kabisa Sharifat Haitham.
Naam, naam,
Mwanzo wa mazungumzo yake ameonyesha wikaya ilikuwa imeahirishwa takriban mara 4, hatimaye leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu imekuwa yenye kufanywa. Jambo hili limewafanya watu waone kipaji na uwezo wa huyu mtoto ambao Mwenyezi Mungu amempa, namna ambavyo alivyoweza kuyasimamia yale ya awali katika kuelekea katika wikaya. Kwa namna moja ama nyingine, wikaya imefana sana na bado inaendelea, hata lile tukio la mnyama bado halijafikia hatua yake.
du na wakati huu tunawaona watu wanazidi kumiminika ndani, yaani watu wanazidi kumiminika, watu wana furaha katika wiqaya hii ya siku ya leo,
Kwa hiyo
Tumekwisha kabisa.
watu wana furaha mno, na mnamuona mwalimu waziri huyu bwana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamjalia hikma sana. Mwalimu Waziri, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwalimu Waziri, unaizungumziaje wiqaya ya leo na watu walivyoipokea?
Kaya ni ya kipekee sana, imefana vibaya mno,
Yaani unamaanisha ukisema sana ina mpaka lile kongamano la mada limefunikwa.
yaani sana zaidi ya sana, imefunikwa haswa, imefunikwa japokuwa kongamano la mada ilikuwa sipo, lakini ikiwa katika mitandao imefunikwa kwa kweli.
Naam, naam. Ya ndugu zangu Waislamu, huyu ndo Sharifat Haitham. Tusikebei Sharifat Haitham, Mwenyezi Mungu kampa vitu vikubwa, kampa makarama. Jamani, tuelewane, kuna watu wanasema Sharifat Haitham ana maajabu.
naam, naam,
Hebu jaribu kuwaweka wazi au kuwaelewesha maajabu tunavyojua wanayo mitume, na sisi tunavyojua au kwa matangazo aina mbalimbali, Sharifat Haitham ana makarama.
naam,
Hivi makarama ni nini na maajabu ni kitu gani?
naam. Makarama na maajabu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu maajabu anafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao wakati, lakini karama anapewa mja yeyote kulingana na Mwenyezi Mungu atakapokuwa amekadiria.
Naam.
Jambo la msingi tunaloweza kusema kwamba umri wa Sharifat Haitham ni miaka 8, na umri wa miaka 8 leo ameorodhesha dua zaidi ya 7 zitakazokuwa zimefanyika leo, lakini kongamano hili litahitimishwa na dua maalum ambayo yenyewe ndio itakuwa imebeba wikaya.
Naam. Asante sana mwalimu. Naam, namuona mama yake Sharifat Haitham. Kwa wale ambao walikuwa hawamtambui mama yake Sharifat Haitham, siku ya leo ana bashasha. Ama tupo katika wiqaya jamani, dua ya wiqaya, alhamdulillah, kuna watu wengi, tutaenda kuwaonyesha ndani. Kama unavyosikia sauti, Sharifat anamimina dua, anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tutasikia mawili matatu ya mama yake Sharifat Haitham. Usitake kumtambua jina lake, ila jua ni mama yake Sharifat Haitham. Mama yake Sharifat Haitham, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Tunaona katika dua ya wiqaya watu wengi sana wameitikia, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wewe kama mama wa Sharifat Haitham uliobeba ama uliombeba mtoto huyu miezi 9 tumboni, unajisikiaje unapoona mtoto wako anaendesha kongamano ama dua ya watu zaidi ya 2000?
Najisikia faraja.
Faraja. Na unapokeaje maoni ya watu wa aina mbalimbali? Wanasemaje?
Wanashukuru.
Wanashukuru. Jamani, mamake Sharifat ana furaha mpaka anashindwa kujieleza. Inshallah basi nitakuomba unifuatilie mwanzo mpaka mwisho, usiache kusubscribe channel yetu ya Wawakilishi TV. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa taasisi ya Sharifat Haitham, mwenyekiti.
Tunaye mwenyekiti hapa.
Jamani, nikisema mwenyekiti, hata kama una sofa, mheshimu mwenyekiti. Jamani, huyu ndio mwenyekiti wa taasisi ya Sharifat Haitham Foundation. Kama nimekosea hapo kwenye Kiingereza mtanirekebisha. Sharifat Dua Center. Salamu alaikum mwenyekiti.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, heri kabisa, tumepambana vya kutosha kutokana na jambo letu hili adhimu, jambo la wikaya.
Kheri. Mwenyekiti, umepambana sana. Naam, naam. Wiqaya Dua kubwa.
Dua kubwa, dua adhimu ambayo imeongozwa na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 8.
Mwenyekiti, waizungumziaje Wiqaya Minane?
Ni jambo la kushukuru Mungu.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Unaona, kumpata mtoto huyu kwa Tanzania yetu hii ni jambo la kushukuru sana na ni faraja kwa Watanzania wote.
Naam, sana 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 sana.
Unaona, ni mtoto ambaye habagui dini, hatengi imani za watu.
Ndio, yani unamaanisha kwamba Waislamu anawafanyia dua na wasiokuwa Waislamu anawafanyia dua.
Naam, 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 wote kwa pamoja anawafanyia dua.
Allahu akbar. Umemwona mtoto huyu alipokuwa na mambo makubwa.
Pia
Yani wewe ukiwa Muislamu unafanyiwa dua, kama si Muislamu unafanyiwa dua. Jamani, ndugu zangu, karibuni sana kwa huyu mtoto Sharifa. Naam,
naam, na pia ni mtu ambaye anapenda amani ya nchi yetu ya Tanzania.
amani. Tumeona kuna kipindi fulani aliombea nchi amani, kipindi ipo katika yale majanga fulani hivi, aliombea nchi na Mwenyezi Mungu alhamdulillah, wapo waliombea nchi na yeye pia akawa mmoja wapo, na Mwenyezi Mungu akasikia kilio chetu sana.
Sawa kabisa. Akaikubali dua yetu.
Na mtoto huyu kuna kauli yake moja alisema anatamani kuonana na rais wetu Samia Suluhu Hassan
Hicho ndo kilio chake kikubwa.
kikubwa. Basi inshallah basi kwa nadhani klipu hii itakuwa inamfikia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kumbe sijaangalia.
Sharifat kilio chake kikubwa ni kuweza kumfanyia dua rais wetu, mama yetu mpenzi. Ana kauli yake mbiu inasema na wasalimu kwa jina la Muungano. Sisi tunasema kazi inaendelea.
Dua na.
Sababu.